Baada ya Morningstar kutangaza kuwa amejiuzuru kuwa kiongozi wa Hell ama motoni, ule ufunguo alimkabidhi Morpheus, na Morpheus lengo la kwenda Hell ni kwenda kumwokoa Nada. Sasa baada ya kupewa ule ufunguo, ikabidi Morpheus King of Dream aitishe kikao nyumbani kwake ili kuweza kumpata mtu ambaye ataweza kumkabidhi ule ufunguo awe kiongozi tena wa Hell. Waliojitokeza ni wengi na kila mtu alikuwa na ofa yake kwa Morpheus King of Dream, lakini yuko Azazel ambaye yeye alitumia mbinu mbadala ya kumteka Nada, mwanamke ambaye ndiye alikuwa kipenzi cha Morpheus na ndiye aliyesababisha Morpheus kwenda Hell kwa mara ya pili ili aweze kumwokoa na kumrudisha katika maisha yake ya kawaida, lakini ikawa ndivyo sivyo. Sasa Azazel alimteka Nada ili kuweza kumtumia kama kigezo cha kumlazimisha Morpheus amkabidhi ule ufunguo. Ikabidi King of Dream Morpheus atumie mbinu zake ili kuweza kumfanya Azazel aone kama amemweza, akamtoa Nada kisha akawa amemchukua Morpheus kuhisi kama atakuwa yeye ndo amereplace ile nafasi ya Nada, lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Azazel alikuwa amejiingiza kwenye mtego wa Morpheus King of Dream bila kujua mwisho wake, akajikuta amewekwa ndani ya chupa.